Hali gani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Februari 13 siku ya Alhamisi asubuhi, tutaangazia habari kubwa zopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania, kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Mwananchi kwenye habari kubwa zopewa kipaumbele. Inaanza na habari inayosema Banduka azikwa akiacha alama zake kiutendaji. Banduka azikwa akiacha alama zake kiutendaji. Na vuguvugu la mabadiliko ndani ya chama cha Chadema, huku tunamwona Lissu akiwa na wafuasi wa Chadema. Habari inasema vuguvugu la mabadiliko, uzembe, dosari za usanifu zaleta hasara ya mabilioni. Uzembe, dosari za usanifu zaleta hasara za mabilioni. Lakini watumishi MDH la wakuta jambo. Watumishi MDH la wakuta jambo. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti la Mwananchi kwenye kurasa za mbele. Na tukiangazia kwenye gazeti lako la Habari Leo lenye inaanza na habari inayosema Dr. Kapologwe afuata nyayo za Ndugulile afariki. Dr. Kapologwe afuata nyayo za Ndugulile Afrika. Kumradhi, hiyo ni Afrika sio afariki. Kumradhi, hiyo ni habari inayosema Dr. Kapologwe afuata nyayo za Ndugulile Afrika. Lakini mwanafunzi aibwa shuleni anyongwa. Mwanafunzi aibwa shuleni anyongwa. Lakini NFRA yatoa uhakika upatikanaji wa sukari. NFRA yatoa uhakika upatikanaji wa sukari. Lakini biashara Tanzania Saudi yazidi kunoga. Biashara na Saudi yazidi kunoga. Lakini taasisi 551 zatumia nishati safi kupikia. Taasisi 551 zatumia nishati safi kupikia. Lakini mabalozi wawapongeza Samia na Nchimbi. Mabalozi wawapongeza Samia na Nchimbi. Biteko anadi fursa za uwekezaji sekta ya nishati kimataifa. Biteko anadi fursa uwekezaji sekta ya nishati Afrika. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Habari Leo. Lakini gazeti lako la Taifa Tanzania lenye habari kubwa inasema India waonyesha nia kuwekeza katika nishati safi. India yaonesha nia kuwekeza katika nishati safi. Lakini bado kuna habari inayosema NFRA yajiandaa kukabiliana na upungufu wa sukari nchini. NFRA yajiandaa kukabiliana na upungufu wa sukari nchini. Lakini harakisheni mchakato wa kuhamasisha Tume ya Taifa ya UNESCO. Harakisheni mchakato wa kukamilisha Tume ya Taifa ya UNESCO. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuangazia gazeti lako la Uelekeo lenye habari kubwa inayosema uteuzi wa Samia ni halali. Huyu ni wakili asema uteuzi wa Samia ni halali. Lakini EWURA yapongezwa kudhibiti wafanyabiashara wa korofi. EWURA yapongezwa kudhibiti wafanyabiashara wa korofi. Lakini mgogoro wa Kongo na DRC hutua mpya za East Africa na SADC. Lakini kuna habari kubwa inayosema Dr. Samia azidi kuwawezesha wachimbaji wadogo wadogo. Dr. Samia azidi kuwawezesha wachimbaji wadogo wadogo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo kwenye kurasa za mbele. Lakini tukiangazia gazeti lako Raia Mzalendo lenye habari kubwa inasema CTI Waziri Jafo kumaliza kero tozo ya kontena Dar es Salaam siku 60. CTI Waziri Jafo kumaliza kero za makontena Dar es Salaam siku 60. Lakini aliyependekezwa na Rais Samia ashinda kwa kishindo uchaguzi East Africa. Aliopendekezwa na Rais Samia ashinda uchaguzi East Africa ni Dr. Ntuli Kapologwe na waziri wa afya awabwaga wagombea 47 nchi zingine. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako Raia Mzalendo ukurasa wa mbele. Lakini wasomi Angels na wataka NEMC iwe na mamlaka. Wasomi Angels wataka NEMC iwe na mamlaka. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kwenye gazeti lako la Sauti ya Mara lenye habari kubwa inayosema RC mabilioni ya fedha kutoka Barrick North Mara yaboreshe maisha ya wananchi. Lakini basi la Kisire la ua mwanafunzi wa sekondari. Basi la Kisire la ua mwanafunzi wa sekondari.
Lakini John Heche apokewa Tarime. John Heche apokewa Tarime. Mwasa bilioni 30 kuboresha usafi Musoma. Mwasa bilioni 30 kuboresha usafi Musoma. Lakini mkandarasi mzawa mgodi wa North Mara Ngara kwa ulipaji bora kwa kodi. Mkandarasi mzawa mgodi wa North Mara Ngara kwa ulipaji kodi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Sauti ya Mara kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia sasa kwenye gazeti lako la Uhuru lenye na habari kubwa inayosema CCM yamlilia Dr. Sam Nujoma. Lakini Marekani, Uganda, Algeria ndiyo za sifu uamuzi wa CCM. Marekani, Uganda, Algeria, India za sifu uamuzi wa CCM. Na Rais Samia kuhudhuria mkutano wa AU Ethiopia. Lakini Biteko anadi fursa za uwekezaji nishati. Biteko anadi fursa za uwekezaji nishati. Lakini waziri mkuu azidi kuvutia wawekezaji. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Uhuru. Na huku TIC ya sajili miradi 901 ya shilingi bilioni 9. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti la Uhuru ukurasa wa mbele. Lakini gazeti la Machinga sauti ya wanyonge linaandika Rais Mwinyi amwapisha bosi mpya ZRA. Rais Mwinyi amwapisha bosi mpya ZRA. Lakini mabalozi wapongeza uteuzi wa Dr. Samia na Nchimbi. Mabalozi wapongeza uteuzi wa Dr. Samia na Nchimbi. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini mchimbaji mdogo wa dhahabu kwa neno kwa Rais Samia. Mchimbaji mdogo wa dhahabu atoa neno kwa Rais Samia. Lakini M23 waanza mashambulizi Kivu Kusini. M23 waanza mashambulizi Kivu Kusini. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Machinga ukurasa wa mbele, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Zanzibar Leo lenye linaandika Zanzibar bado inahitaji wawekezaji. Huyo ni Dr. Mwinyi asema Zanzibar bado inahitaji wawekezaji. Lakini mapokezi makubwa ya msubiri Dr. Mwinyi Pemba. Lakini bado kuna habari inayosema kamishna ZRA apishwa ataja mikakati ya ukusanyaji kodi. Lakini waziri ataka haki itendeke kwa aliyepigwa visu na mke mwenziwe. Hiyo ni habari kubwa pia kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo kurasa za mbele. Lakini kwenye gazeti la Majira na lenyewe lina habari kubwa inayosema mabalozi wawapongeza Rais Dr. Samia na Mwinyi. Lakini Wasira apiga nyundo no reform no election. Huyu ni Wasira asema no reform no election. Lakini bunge lapitisha muswada marekebisho ya sheria ya usimamizi wa mazingira. Bunge lapitisha muswada marekebisho ya sheria ya mazingira. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Majira, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana sasa na kurasa za mbele, tuangazie kwenye michezo na burudani. Tunaanza na gazeti lako la Majira linaandika mchezo wa Simba Dodoma Jiji wahairishwa. Mchezo wa Simba Dodoma Jiji wahairishwa, lakini mpinzani timu ya wanawake Tanzania kujulikana leo. Mpinzani timu ya wanawake Tanzania kujulikana leo. Lakini kwenye gazeti la Zanzibar Leo linaandika studio ya filamu kujengwa Zanzibar. Studio ya filamu kujengwa Zanzibar, Mlandege arejea kileleni ZPL. Lakini mchezo wa Simba na Dodoma Jiji wahairishwa, ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo. Lakini kwenye gazeti la Machinga sauti ya wanyonge linaandika waziri JR sasa kupeleka magoli Iraki. Lakini Kapombe Chasambi amekomaa kiakili. Kocha Yanga ataka ushindi na KMC. Lakini gazeti la Uhuru linaandika Chasambi anika siri ya kocha Fadlu. Chasambi anika siri ya kocha Fadlu. Lakini pambano la Simba Dodoma Jiji la sogezwa mbele. Pambano la Simba na Dodoma Jiji la sogezwa mbele. Karia atoa msimamo wake Taifa Stars. Lakini kwenye gazeti la Raia Mzalendo linaandika waziri atua ligi moja na Msuva. Lakini RC Makonda TFF wateta kuhusu maadhimisho ya siku ya wanawake. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Raia Mzalendo kurasa za mbele.
Hilo ni gazeti lako la Taifa Tanzania. Lakini kwenye gazeti lako la Majira linaandika Chasambi awapa furaha mashabiki Simba.
Lakini bado kuna habari kubwa inayosema Fadlu Chasambi fahari ya Tanzania. Hilo gazeti la Mzalendo kwenye kurasa za michezo.
Chasambi awapa furaha mashabiki Simba.
Lakini gazeti la Mwanaspoti, gazeti la michezo na burudani, lenyewe linaandika ukipigwa umekwisha.
Lakini uwekezaji wa Rais Samia sekta michezo waleta tija. Hilo ni gazeti lako la Majira kwenye kurasa za michezo.
Ukipigwa umekwisha.
Na kwenye gazeti ya Raia Mzalendo linaandika beki Lakini wakala wa ngoma atoa msimamo.
Mastaa Man United wameamua. JKT azingiza vitani Simba, Yanga na Azam.
Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanaspoti, pata nakala yako kwa habari kwa kina.
Lakini Simba yaifumua Prison goli 3-0. Morocco afurahia mwalimu kutua Wydad.
Lakini kwenye gazeti lako la Uelekeo kwenye michezo naandika Fadlu asifu ushirikiano wa wachezaji Simba.
Lakini Mourinho amkubali Novatus Dismas Mirosh. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Raia Mzalendo kwenye kurasa za michezo.
Lakini Makonda aandaa shindano la siku ya wanawake.
Lakini kwenye gazeti la Dira linaandika Simba ya rejea kileleni yaichapa Prison goli 3-0.
Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Uelekeo kwenye kurasa za michezo, pata nakala yako kwa habari kwa kina.
Ibenge amuulizia kipa Chalamanda. Mpole bado hajatua Kagera Sugar.
Lakini gazeti la Taifa Tanzania kwenye michezo naandika mechi ya Simba dhidi ya Dodoma Jiji kupangiwa tarehe nyingine.
Hiyo ni habari kwenye gazeti la Dira ukurasa wa michezo. Lakini kwenye gazeti la Tanzania Leo linaandika ndio zetu Simba yarudi kwake, Chasambi arudisha heshima Msimbazi.
Lakini kauli ya rais wa TFF kuhusu magolikipa yazua mjadala. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Taifa Tanzania kwenye kurasa za michezo.
Lakini Mirudi ataja siri kutwaa ubingwa.
Lakini gazeti lako la Habari Leo linaandika Fadlu anawaza ubingwa tu, Milud ampa neno mashabiki.
Hiyo ni habari kwenye gazeti la Tanzania Leo. Na tukiangazia kwenye gazeti lako la Mwanaspoti, gazeti la michezo lenye lina habari kubwa kabisa inayosema gari limewaka.
Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo, pata nakala yako kwa habari kwa kina.
Hii ni habari kubwa inayosema gari limewaka, likionyesha wachezaji wa Simba Sport Club wakiwa ndani ya gari wakining'inia huku wakiwa na shangwe pamoja na furaha.
Na gazeti lako la Habari Leo kurasa michezo ndio tunafungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.
Rekodi za beba Simba mbio za ubingwa Chasambi Mpanzu watu pia. Hilo ni gazeti lako la Mwanaspoti ukurasa wa michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Mwanaspoti ndio natufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema. Hilo ni gazeti lako la Taifa Tanzania. Lakini kwenye gazeti lako la Majira linaandika Chasambi awapa furaha mashabiki Simba. Chasambi awapa furaha mashabiki Simba. Lakini uwekezaji wa Rais Samia sekta michezo waleta tija. Hilo ni gazeti lako la Majira kwenye kurasa za michezo. Na kwenye gazeti ya Raia Mzalendo linaandika beki JKT azingiza vitani Simba, Yanga na Azam. Lakini Simba yaifumua Prison goli 3-0. Morocco afurahia mwalimu kutua Wydad. Lakini Mourinho amkubali Novatus Dismas Mirosh. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Raia Mzalendo kwenye kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Dira linaandika Simba ya rejea kileleni yaichapa Prison goli 3-0. Ibenge amuulizia kipa Chalamanda. Mpole bado hajatua Kagera Sugar. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Dira ukurasa wa michezo. Lakini kwenye gazeti la Tanzania Leo linaandika ndio zetu Simba yarudi kwake, Chasambi arudisha heshima Msimbazi. Lakini Mirudi atajasiri kutwaa ubingwa. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Tanzania Leo. Na tukiangazia kwenye gazeti lako la Mwanaspoti, gazeti la michezo lenye lina habari kubwa kabisa inayosema gari limewaka. Hii ni habari kubwa inayosema gari limewaka, likionyesha wachezaji wa Simba Sport Club wakiwa ndani ya gari wakining'inia huku wakiwa na shangwe pamoja na furaha. Rekodi za beba Simba mbio za ubingwa Chasambi Mpanzu watu pia. Hilo ni gazeti lako la Mwanaspoti ukurasa wa michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Mwanaspoti ndio natufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema. Hilo ni gazeti lako la Taifa Tanzania. Lakini kwenye gazeti lako la Majira linaandika Chasambi awapa furaha mashabiki Simba. Chasambi awapa furaha mashabiki Simba. Lakini uwekezaji wa Rais Samia sekta michezo waleta tija. Hilo ni gazeti lako la Majira kwenye kurasa za michezo. Na kwenye gazeti ya Raia Mzalendo linaandika beki JKT azingiza vitani Simba, Yanga na Azam. Lakini Simba yaifumua Prison goli 3-0. Morocco afurahia mwalimu kutua Wydad. Lakini Mourinho amkubali Novatus Dismas Mirosh. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Raia Mzalendo kwenye kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Dira linaandika Simba ya rejea kileleni yaichapa Prison goli 3-0. Ibenge amuulizia kipa Chalamanda. Mpole bado hajatua Kagera Sugar. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Dira ukurasa wa michezo. Lakini kwenye gazeti la Tanzania Leo linaandika ndio zetu Simba yarudi kwake, Chasambi arudisha heshima Msimbazi. Lakini Mirudi atajasiri kutwaa ubingwa. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Tanzania Leo. Na tukiangazia kwenye gazeti lako la Mwanaspoti, gazeti la michezo lenye lina habari kubwa kabisa inayosema gari limewaka. Hii ni habari kubwa inayosema gari limewaka, likionyesha wachezaji wa Simba Sport Club wakiwa ndani ya gari wakining'inia huku wakiwa na shangwe pamoja na furaha. Rekodi za beba Simba mbio za ubingwa Chasambi Mpanzu watu pia. Hilo ni gazeti lako la Mwanaspoti ukurasa wa michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Mwanaspoti ndio natufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema. Hilo ni gazeti lako la Taifa Tanzania.
Lakini kwenye gazeti lako la Majira linaandika Chasambi awapa furaha mashabiki Simba. Chasambi awapa furaha mashabiki Simba. Lakini uwekezaji wa Rais Samia sekta michezo waleta tija. Hilo ni gazeti lako la Majira kwenye kurasa za michezo. Na kwenye gazeti ya Raia Mzalendo linaandika beki JKT azingiza vitani Simba, Yanga na Azam. Lakini Simba yaifumua Prison goli 3-0. Morocco afurahia mwalimu kutua Wydad. Lakini Mourinho amkubali Novatus Dismas Miroshi. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Raia Mzalendo kwenye kurasa za michezo.